Mahakamani kila mtu anaenda, yeye afiki.
Kila mtu anaenda. Kufika wala hakujawahi kuwa pengine takwa la kikatiba kwamba asipofika hawezi kuwa mwanachama wala hawezi atakuwa amevunja katiba. Sidhani hicho kitu kipo na wala hajawahi kuwa tatizo. Nikuulize swali moja. Ushawahi kuona mke wa Lissu pale mahakamani?
Hayupo Tanzania, hawapo Tanzania.
Ushawahi kuona mtoto wa Lissu? Nani kakwambia hawapo Tanzania? Amekwambia Lissu mwenyewe? Unafikiri hawajui kwamba yupo gerezani? Kuna kizuizi gani kinachozuia wasije kumuona? Kama EU na mashirika mengine ya kimataifa yote yanafika mahakamani, hao wengine kwa nini hawafiki? Why Mbowe iwe ni muhimu zaidi afike mahakamani, lakini familia yake, watoto wake, mke wake, ndugu zake wengine, ukiondoa kaka yake, kwa nini wengine hawafiki? Wana uhatari wowote ule wa maisha yao wakija Tanzania? Aliyekuwa na uhatari wa maisha yake alikuwa ni Lissu, na alishakuwa declared kwamba arudi na anaendelea na maisha yake kama kawaida. Why hao hawajarudi? Hao wanaohoji waulize kwanza hilo swali kwamba why wale hawaji, kuliko kuhoji fulani mbona haji. Hiyo nimechomeka tu, hiyo uelewe, nimechomeka tu ili uelewe. Kwa hiyo tuendelee na lingine.